Unajua mtu unaweza kuwa unapenda kununua mavitu mavitu, sometimes unanunua vitu ambavyo hata hauvitumii, labda unaviweka tu ndani, au sometimes you think kwamba wakati pale unanunua inawezekana unataka kuvitumia, lakini baadaye unakuja kuona kwamba I wish nisingenunua hiki kitu kwa sababu hata sikitumii vile ambavyo nilidhani ningetumia. Umepoteza tu hela ambapo ile hela ungeweza kuipeleka sehemu nyingine. Ni vitu gani ambavyo una wish usingevinunua? Sco, vitu gani ambavyo una wish usingevinunua?
Hmm? Vitu gani ambavyo nawishi nisingevinunua ambavyo ninavyo ndani?
Wewe. Mm.
Na maviatu mengi.
Mhm.
Yaani nikiangalia sasa kwanza nilinunua yani na maviatu ninunuaga Iringa, mabuti yale. Yana huko ndani yana kama nini?
Yes.
Pamba sio pamba yale, yana joto marefu mpaka huku, kumbe hata huku hawezi kuona.
Oh.
Mpaka kesho yani napanga kila siku dada anapanga na kupangua. Dada hivi viatu anapanga na kupangua.
Lakini at the time ulivyonunua si vilikuwa kwa sababu uko sehemu ya baridi.
By that nilinunua nyingi, at least ningekuwa hata na no.
Alafu tunaweza kukusave hata ukienda kule, ukienda kwenye sehemu ya baridi bwana.
Yani at least ningechukua hata pea moja. Hivi unajua ninavyo vingi. Vingi, yani hata ukiviangalia saa hizi hamna, yani hamna kitu ambacho nafanya nao, viko tu pale. Haya, kuna
Vigawe vya kwa watu wa ndugu zako wa Iringa sasa.
sasa vitawatosha mimi na mguu wa baba, yani ndio shida inaanzia hapo.
Ndio hivyo utafute, ndio
Tafuta.
Nitapata wapi?
hapo useme jamani wa Iringa.
Jamani, kama kuna mtu yuko Iringa anavaa namba 41 na boots za baridi,
Tafuta watu. Navaa
Hapo chacha.
uje.
kiatu kama cha boyfriend wangu 41.
Si ndio nakwambia sasa kiatu ni mguu wa baba 41 mguu wa baba huo.
Tafurahi. Tutapata, wapo wengi bwana, hujazaliwa peke yako na nini.
Ni DM Instagram niwape hizo viatu, maana zinakaa tu kule ndani, hamna kitu chochote ambacho kinafanya, vipo tu pale.
That's very nice.
Alafu kitu gani kingine ambacho nishawahi kununua afu nakiangaliaga tu kila siku, nguo na nguo ambazo nilinunua mpaka kesho sijaivaa, yani kabisa yani.
Mm.
Sasa hivi ndo nimejifunza at least naanza kuzigawa. Lakini nikiangalia sasa hii nguo nilinunua ya nini?
Mm.
Naweza kaangalia mara ni kama siipendi tena. Na nispendi hela nyingi tu hapo. Kuna duka moja Iringa kwa naletaga nguo nzuri. Kwa kila mzigo ukishuka naenda nachukua kwa Eda pale.
Mm.
Kila sasa nimechukua nguo kibao ambazo sivai na vikaptula. Tena by the way naomba kesho nikuletee vipanti hivi.
Kaptula. Unavyo?
Vya umu.
Ila hiyo shughuli yako nyuma mi sina.
Utaenda kubana shoga yangu.
Ah.
Sababu viko tu kule ndani.
Maana shughuli yako ya nyuma sio ni hatari.
Toka nimenunua mpaka kesho mwenzangu. Sijawahi hata, yani hata kwenda nacho hata hapo nje, hata kufagia nacho sijawahi Vipya.
Mm.
Kuna hicho kimoja cha light blue kina mpaka nani yake hii. Nini ile lebo yake kabisa ile sijaitoa. Uje ubebe hivyo.
Kwa hiyo ni nguo na viatu. Dela, ni vitu gani ambavyo una wish kwamba usingenunua?
Sijui kama kuna kitu kingine.
Moderator za Kichina.
Umepoteza.
Unajua moderator nini?
Eh.
Zile vitu unaweka kwenye gari ile kusikiza mziki, kusikiza sound, nini kucheza, au kuweka station nyingine kama gari lako halishiki station nyingi bwana. Yaani after 2 months zinakufa. Yaani vitu vimejaa vingi sana, hivi vitu vya Kichina China vimejaa jaa vingi sana, ukinunua siku mbili tatu, although vinasaidia, they're cheap, they're convenient, yani vinauzwa barabarani, lakini yani hivyo najutaga kila siku, afu kila siku najikuta yani kwa sababu niko kwenye foleni nini, afu sina time ya kwenda dukani kununua, najikuta tu oya oya letee kimeharibika hichi, lakini
Vile vya kuplug.
vile, lakini kuna vitu vingi sana nimejuta kununua. Yani unanunua kitu kwa, let's say, kwa mtu second hand, especially vitu vya electronics.
Electronics.
Ukinunua hakifanyi kazi, basi mtazungushana nini. Yani kwa hiyo vitu ambavyo najuta kununua ni ambavyo yani like kwa mfano kama nguo, mimi siwezi kujuta kununua nguo kwa sababu at the end of the day nikinishindwa kuvaa nagawa.
Yeah.
Ya, nikishindwa kuvaa kama hivyo viatu vyako ninagawa.
Lakini hela nimespend.
Na makoti kibao, nilikuwa na makoti mazuri expensive furs nini nini, lakini kabla sijakuja huku niliyagawa, nikabaki nayo kama mawili matatu hivi. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo, but electronics sana sana ndo vitu ambavyo yani unaweza kununua leo, baada ya siku mbili siku tatu, especially kama umenunua kwenye haya maduka ya Kichina China, unanunua vitu vya Kichina China.
Mm. Yeah.
Nywele jamani, unanunua nywele unafanya hivi, yani boyfriend anashangaa manywele kwenye sinki kila sehemu yani.
Mimi iko ni kitu ambacho nimepumzika sasa hivi.
Jamani, yani kwa kweli kuna nywele nyingine jamani za Kichina, hizo ndio na vitu vya Kichina na viendelea hizo nywele za Kichina.
Nimepumzika. Nimepumzika.
Unanunua nywele expensive 500,000, mtu anakuambia 500,000,
Sio mnatakaga vitu vya bei rahisi.
Yeah, kumbe sio.
unajua ni OG, kumbe sio OG. Unaenda unachana nywele zako zinajaa kwenye floor nini, kapeti kila sehemu, unabidi uanze kufagia.
Everywhere kwenye gari. Everywhere.
Mimi nadhani sasa hivi nimejifunza
Malipstiki feki, kuna malipstiki jamani, kuna malipstiki feki, unapaka lipstiki. Juzi nilikuwa nimepaka lipstiki hapa, unakumbuka?
inaanza kubanduka kama mna nini.
Kubobojoka, nakwambia lipstick linabobojoka.
Tafikiri rangi ya ukuta shoga yangu.
Yes. Afu.